Mchezaji mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, anamzungumzia Taddeo Lwanga, anaingia kwenye orodha ndefu ya nyota wa Uganda waliowahi kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nitakutajia kisha utaniambia kwako ambao unawakumbuka, lakini kwenye listi hii pia ninakutajia, kumbuka kumekuwa na rada za wekundu wa Msimbazi Simba akihitaji kuweza kumrejesha Emmanuel Arnold Okwi Amos Ting ambaye ni mmoja kati ya wachezaji waliofanya sana vizuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu, mmoja ya kipenzi cha mashabiki wa wekundu hao wa Msimbazi Simba. Kila mara wanaposikia kuhusu ujio wake, mara nyingi wamekuwa na furaha kwelikweli. Sasa huyu kiungo mkabaji, kwa maana mara baada ya kutangazwa, inadaiwa anayefuata hivi sasa ni Emmanuel Arnold Okwi kwa sababu ya kusaidia Simba kunako michuano ya kimataifa. Itakumbukwa msaada wake mkubwa kwenye michuano hiyo ya kimataifa, uzoefu wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha kwenye michuano hiyo imekuwa ni chachu kubwa ya ushindi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa michezo ama michuano ya kimataifa kwa siku za hivi karibuni, ambako kabla hajaondoka Simba na mara baada ya hapo uongozi unajadili kuweza kuona jinsi na namna ya kuweza kuweka mambo sawa, na kwa sababu ya virusi vya corona kwenye mataifa wenzetu kumekuwa kitajwa kwamba shirikisho la soka barani Afrika limeweza kutoa idadi ya wachezaji 40, kwa maana ya itakuwa kuna listi ya wachezaji 40 ambayo itakuwa inaweza kupelekwa kana timu kwa maana ya Simba kama inavyoshiriki michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Idadi ya listi ya wachezaji ambao wanaweza kuwasilisha majina yao ni zaidi ya wachezaji 30 na maana yake 40, na hivyo Simba bado wanahitaji hilo la kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya usajili huo, na walivyoona wanahitaji la kiungo mkabaji wa aina ya Fraga ambaye aliondoka kwa maana ya mkata umeme, waliweza kumsajili Taddeo Lwanga miaka 26. Sasa kwenye listi hii ni ndefu kweli kweli, na utakuwa unamkumbuka Joseph Owino, ni mmoja ya mchezaji wa Uganda aliyecheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Emmanuel Arnold Okwi, huyu ndo kabisa, najua hakuna mwana Simba anayemsahau. Juku Murshid ama Murshid Juku, beki huyu. Hamis Kiza Diego naye pia anatokea Uganda, alicheza Simba. Patrick Ochan naye alicheza Simba, kumbukumbu kama ziko vizuri kwa upande wako. Lakini namkumbuka Abel Dhaira, mmoja wa wachezaji pia walikipiga Simba, ni listi hiyo. Dan Serenkuma kama unamkumbuka vizuri, lakini pia alikuja Simon Serenkuma kama unamkumbuka vizuri, pia ni kutoka Uganda, alicheza hapa Tanzania kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo listi hiyo aendelea kuiongeza Taddeo Lwanga, lakini Brian Majengwa ama Majegwa ambaye kwa kiasi kubwa alikipiga pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Robert Sentongo, lakini pia Alex Nduga pamoja na Musa Mude. Nani alikuvutia zaidi? Wananzengo wenzangu, unaweza kunieleza moja kwa moja ni mchezaji gani wa Kiganda ambaye alikuvutia zaidi kati ya hao wote ambao nimewataja kwenye listi, kabla huyu wa sasa hivi mkata umeme hajaanza kuonesha kiwango chake katika siku za hivi karibuni, mara baada ya kupewa nafasi ama pale atakapopewa nafasi ya moja kwa moja ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, katika eneo hilo la defensive midfielder ama kiungo mkabaji wa chini kabisa ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuhakikisha kwamba anakata umeme kwa timu pinzani tu pale ambako zinauasha, kwa maana mashambulizi yakizidi, kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anakwenda kukata umeme na kuweka mambo katika uzani sawa. Na anakuja kucheza na Jonas Gerard Mkude, Kude Simba. Huyu ni mmoja pia kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa alikosa pacha ya muda mrefu, kwa maana ya ile kazi kweli kweli kama alikuwa anafanya na Gerson Fraga Vieira mara baada ya tu kuumia, ni kama alikuwa kunaanza kuwa na changamoto, licha baadhi ya watu pia kuendelea kuleta mjadala kwamba wanaona kama Ndemla pamoja na Mzamiru Yassin wangeweza hiyo kazi, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wameona ama Sven Vandenbroeck ameona ni vyema kumleta Typical, lakini pia wanataka kiungo mkabaji wa kimataifa ili kuwasaidia kwenye michuano ya kimataifa, na Taddeo Lwanga amekuwa chaguo la kwanza na tayari amesainishwa mkataba ambao unasababisha kuendelea kumsalisha ama kwa kubakia katika klabu hiyo ama kuwepo kwenye klabu hiyo kwa miaka miwili zaidi, kwa maana ya kuendelea kuitumikia na kuwa sehemu ya wachezaji ambao sasa rasmi wanakitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya kimataifa. Michuano ya kimataifa inataka nguvu ya ziada, michuano ya kimataifa inataka uwezo na mengine mbalimbali, na kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha nini ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mustakabali mzima.
Lakini ni kwamba unaweza ukabisha, lakini ukweli ni kwamba Emmanuel Arnold Okwi ana uwezo mkubwa zaidi wa kukota mpira na kupiga chenga kuliko wachezaji wengine wote kwa upande wa Simba kwa hivi sasa. Okwi akiwa na mpira kumtazama beki na kuanza kumfuata na sio kutafuta sehemu ya kukimbilia pembeni. Kumbuka goli alilolifunga dhidi ya J Sour pale Taifa, namna ambavyo aliwapiga vyenga mabeki. Lakini uwezo wa kufunga Okwi ni hatari sana mbele ya goli kuliko Miquissone hata Morrison. Okwi anajua kufunga akiwa mbali na karibu. Uwezo wake wa kufunga kwa upande akiwa mbali, umbali mrefu ni mkubwa na amefanya hivyo kwa mara kadhaa. Anafunga pia magoli ya karibu, ni ngumu kwa mtu wa kawaida, kwa maana mtu kama Morrison kufunga magoli 20 kwenye VPL kwa hivi sasa kama alivyofanya Emmanuel Arnold Okwi. Lakini Okwi anaweza kucheza winga zote mbili, nyuma ya striker ama striker kamili, ni maeneo yote ambayo akafanya vizuri. Unakumbuka wakati anacheza utatu wa yeye Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, unakumbuka utatu ulivyokuwa wa moto. Hiyo ndio tunayoikumbusha kidogo, lakini ni wachezaji wenye mchango mkubwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya Miquissone pamoja na Morrison, lakini kupata matokeo, lakini bado uwezo wao kuibeba timu wenyewe na kuiweka mabegani sio mkubwa kama alivyokuwa kwa Okwi. Kama utakumbuka, Okwi mara nyingi alikuwa akibeba Simba peke yake mabegani katika mazingira magumu, na usisahau Okwi amecheza barani Ulaya na hawajaenda kwa maana hawa wengine, lakini yote kwa yote ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa ni vya kuvitazama. Unaweza pia ukawa na mtazamo wako, mimi upingi na usikiliza na kuweza kuchambua kwa namna ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuandika. Hii ni mara baada ya kutua hapa nchini kwa mkata umeme, namzungumzia Taddeo Lwanga. Ni mchezaji mzuri na kila mtu anategemea kuweza kuona kiwango chake hichi bora ambacho anakwenda kukionesha kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kitawasaidiaje Simba kwenye michuano ya kimataifa. Lwanga miaka 26 na mwaka jana alijiunga na Tanta ya Misri ambako alifanikiwa kucheza mechi 11 pekee kabla ya kuachwa, ambako yeye mwenyewe ndo aliandika barua ya kuachiana na klabu hiyo mara baada ya malipo ama niseme stahiki zake kutoka sawa kama ambavyo yeye mwenyewe alitamani kuwa. Aliwahi kutumia klabu ya Vipers ya AC Villa kutoka, alikuwa nahodha, na mwaka jana alipewa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa Vipers. Hapo awali pia aliwahi kuwa kiungo ama aliwahi kuingia kwenye tatu bora ya mchezaji bora wa mwaka pale nchini Uganda mbele ya magwiji kibao akiwemo kina Okwi Onyango. Kiungo huyu mkabaji ni mmoja kati ya viungo wakabaji bora kabisa kunako taifa la Uganda, na hivi sasa yupo Tanzania kwenye VPL mara baada ya wekundu hao Msimbazi Simba kuweza kumsajili ama kuweza kuweka sain kandarasi yake na makubaliano ambayo yanamfanya kuwa Simba kwa miaka miwili kuanzia sasa. Ikumbukwe Lwanga alikuwa akitajwa kwa muda mrefu na hivyo amekabidhiwa jezi nambari 4 mgongoni ambayo alikuwa akivaa Gerson Fraga Vieira Brazil, ambaye alipata majeraha na yuko kwao nyumbani Brazil akiendelea kupata matibabu huko pia akiendelea kufanya recover kuweza kurejea. Lakini mjadala mkubwa ni je, Gerson Fraga mara baada ya kuumia makubaliano yake na Simba ni yapi? Atarejea Tanzania kuendelea na klabu yake ya kwenda Msimbazi Simba? Sababu ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambayo alikuwa kwenye kiwango bora kabisa, alisaidia Simba, lakini pia ni mzuri kwenye kufunga ama kuibeba timu pale ambako inastahili, licha ya kwamba pia Lwanga ameonekana kuwa hatari kwa kiasi hicho. Liko goli lake linalosambaa ambaye alipiga nje kabisa ya 18, lakini bonge moja la bao, shuti kali na anaonekana mwenye nguvu. Miaka 26 bado ni kijana, la mwaka 1994, maana ana miaka zaidi ya kuweza kusaidia Simba kwenye michuano ya kimataifa, miaka mitatu hadi minne kuweza kuona jinsi na namna ambavyo anaweza kuendelea kuwa kwenye ubora na mengine mbalimbali. Kocha Sven Vandenbroeck sasa ana kazi ya ziada ya kuweza kuhakikisha anaingia kwenye mfumo wake ila kuja kucheza na Jonas Gerard Mkude katika michuano ya kimataifa ili kuhakikisha pia kwamba Simba inapata matokeo kupitia kwenye miguu yake, lakini pia kuweza kuzuia mashambulizi ambayo yamekuwa ni pressure kubwa kwa beki ya wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzaji Joash Onyango pamoja na Pascal Sejiwawa na mara nyingine Ibrahim Ame pamoja na Erasto Edward Nyoni. Mimi naitwa Kevin Novert. Huu ni uchambuzi wa kina kuhusiana na Taddeo, lakini pia ujio wa Emmanuel Arnold Okwi kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.